Wanakaa vikao, wanapanga njama za
Oya, vipi Marcel?
Poa.
Kuna yoyote aliyeumia labda?
Hakuna.
Safi sana. Ila Rabizi, unatakiwa makini sana. Sijui unanielewa.
Ndio mkuu.
I say. Ila kama ni kupambana tumepambana. Tumewapiga kweli, yani kisawasawa. Hata wao huko mahali walipo watakaa kikao ili mradi watujadili. Si ni namba chafu bana. Yani watoto wa juzi juzi hapa tu waje, yani hiyo vitu havieleweki. Au sio wase? Kitu ambacho kinatakiwa sasa. Kitu ambacho kinatakiwa ni kuweka umakini wa hali ya juu kwenye hiyo kompyuta. Unajua tumeshawapea begi na hiyo begi tulikuwa tumeshatoa kompyuta. Na hiyo kompyuta ni kitu cha maana kwetu sana, na tunatakiwa tukipee hifadhi, yani special, tukithaminisha sana, kwa kuwa hiyo ndio kitu ambacho tunakipambania. Sijui unaelewa?
Ndio mkuu.
Ila mbona kama upo sawa, nini tatizo? Labda mimi sikuelewi.
Nipo sawa mkuu.
Uko vizuri eh? Basi poa.
Ila sielewi mwenzangu.
Oya, Arabiz. Yaani wewe unazingua. Yaani mimi nipo kwenye maongezi hapa. Oya.
Zamani mkuu.
Wewe.
Vipi? Nani? Una njaa?
Una njaa?
Mm.
Haujala? Basi usijali, kila kitu kitakuwa fresh, au sio? Ondoa shaka kabisa.
No. No, tunaona.
Shida gani?
Vipi dada? Kuna vijana ambao umeona wamepitia wakiwa wanakimbia?
Hapana.
Tutakuwa tumeelekea wapi? Oya, tuondoke, hakikisha mzigo tunaupata.
Mr. Nani? Kwa nini polisi anakawia?
Ah. Inaonekana iko njiani.
Ah. Ngoja.
Sawa.
Naiona rangi ya kweli ya ulimwengu, kweli wanadamu hawana wema. Maana kila
Karibu ofisi.
Ndio, nimeitikia wito wako.
Hebu Mr. Nice, ongea naye.
Asante mkuu.
Kuna shida gani?
Karibu ofisa.
Yes sir.
Tunafurahi kwa kuitikia wito wetu. Na kama vile mkuu alivyosema, Tumekuita hapa ili tukupongeze kwa kazi unaoifanya mkuu. Na kwa ile tulikuwa na zawadi yako kidogo.
Zawadi?
Hii hapa. Humo ndani ya hiyo bahasha na milioni 5.
Milioni 5?
Ndiyo mheshimiwa. Na kwa ile tulikuwa tunaomba utusaidie.
Niwasaidie nini?
Kuna vijana uliowakamata jana, wale vijana ni wetu sisi.
Kwani mumenipatia pesa kwa ajili ya kuachilia vijana ama je?
Hapana, hiyo sio rushwa. Ila tulikuwa tunaomba tusaidie watu wa wale vijana tuwapate.
Kama hivyo sisi polisi tulikula kiapo, hatutakula rushwa.
Kwa ile huwezi kutusaidia au?
Pesa. Au basi, acha niwasaidie.
Na wale vijana tunataka leo jioni waachiliwe.
Jioni tena.
Na hiyo ni ndogo. Ukifanya ile kazi tutakuongezea ile mara tatu.
Haya basi, nafikiria.
Sawa mkuu.
Asante.
Hakikisha unawatoa.
Asante.
Sawa. Mkuu, huyu afande inaonekana kiburi. Kwa kukataa milioni 5 ama tungemaliza tu.
Bado tungali tunamhitaji.
Sawa mkuu. Mkuu, unaweza tukaenda.
Kapango. Wewe njo niko naongelesha, uko naangalia angalia vitu gani?
Niko na
Wewe sikuone sawa, niko nakuona suspect wewe.
Mimi nafanya.
Depuis siku Celestin anakufia, si akuonaka na kukilio kufikaka, sikuone tena japo ulikuwa ukose kunyumba.
Sasa vya Celestin hapa vinatokea.
Ah. Ndio unanicheka na niko nakwambia mtoto wangu anakufa ndio alimuua.
Sasa mimi nakufanya mama.
Kaunijue mzuri. Depuis wewe ulikuwa uko saki kunyumba, wewe na Celestin, Celestin na wewe.
Aha, kisha sasa mimi nifike kwa nyumba kufanya.
Na huko unanitobokea. Wewe ndio uliwaka Celestin.
Sasa unataka nipiga mimi mama?
Eh, ndio unanitobokea. Wewe ndio uliua mtoto wangu.
Mimi nilimuua kwa nani kwa Mungu?
Hey.
Ushangana na ume.
Kapango, usinizome maki usipanishe mashetani zangu hata hapa sai. Mtoto wangu mimi niko namulia, kumbe ndio alimuwaka.
Sasa acha nikwambie, kama uko chizi na mimi niko chizi.
Hey.
Usinizoee sasa.
Au nijue mzuri. Nielezee mzuri, nielezee mzuri kama njoo mtoto wangu.
Ndio kama hata hivi.
Kapango, nielezee mzuri. Jua pasai au nijue. Au nijue Kapango. Niambie mzuri njoo mtoto wangu. Niambie mzuri Kapango.
Hapa mama.
Niambie mzuri. Nonanda.
Na nini?
Tena dadako huko.
Wamteka kina nani?
Sijui, lakini nimeona tu wanaleta bote wanamteka.
Twendeni, twendeni. Twendeni.
Naiona rangi ya kweli ya ulimwengu, kweli wanadamu hawana wema, maana kila siku ikikucha wanakaa vikao, wanapanga njama za kumalizana.
Na mzigo wetu. Endapo hata uleta tutakuua.